Habib Haji Kyombo, mchezaji mpya wa Simba.
Siku ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka wa 2022 kulikuwa na matukio mawili makubwa ya kimpira. Tukio la kwanza ni tukio la mashabiki walikuwa wanasubiria kuona utambulisho ambao wataufanya Simba baada ya Moses Phiri. Simba walifanya promo kubwa, wakadai kwamba watasimamisha nchi na watu wakawa wanasubiria sasa usajili wa nani utasimamisha nchi baada ya promo hiyo ya Simba. Lakini baadaye wakaja wakashangaa kwamba Habib Kyombo akatambulishwa kuwa mchezaji wa Simba kutokea Mbeya Kwanza. Lakini tukio la pili lilikuwa ni tukio la uchaguzi katika klabu ya Yanga, na katika tukio lilo lilimpitisha Engineer Hersi kuwa rais mpya wa Yanga, na Engineer Hersi aliwapa surprise wanachama wa Yanga kwa kumtambulisha mchezaji mpya kutoka Burundi ambaye amecheza timu za Ulaya, Bigirimana. Matukio haya yote makubwa ya vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania yaliyojitokeza yamepata fursa ya kuchambuliwa na mchambuzi wa soka kwa jumbe mbalimbali. Oscar alichambua matukio haya yote mawili. Yeye ameanza kwa kuandika hivi: kwa ujinga huu kesho tunaweza kuambiwa kuwa nchi itasimama, kumbe wanamrudisha Kichuya. Hakuishia hapo, Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: Bigirimana amecheza Coventry City kwa awamu tatu, jumla ya mechi 69, hajafunga goli hata moja. Lakini Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: ukisikia mchezaji katoka Ulaya ili aje atimize ndoto zake Yanga, jua kabisa akizeeka anaweza kuwa mchawi. Lakini Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: kama kweli wana Simba mnamkubali Suma Mwaitenda, mpeni basi nafasi ya Babra. Lakini Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine, lakini ujumbe huu akaweka picha ya Engineer Hersi ambaye ni rais mpya wa Yanga, alafu akaandika hivi: sasa ni rasmi Yanga bingwa hadi 2030. Je, una mtazamo gani kwa haya mambo yote kuchambuliwa na Oscar? Tukio la uchaguzi, tukio la Engineer Hersi kumtambulisha mchezaji mpya na tukio la Simba kusimamisha nchi na Kyombo kutambulishwa. Je, una mtazamo gani na hiki alichokiandika Oscar? Acha mtazamo wako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.